Unajua kuna vijana wengi ambao wanataka kuingia kwenye mpira, lakini najua kuna vitu fulani ambavyo mtu lazima azingatie,
Ndio, ndio. Ndio.
lakini wengi wanafikiri labda ni rahisi kuwa kama Isiaka Hassan. Vitu gani ambavyo unafikiri unaweza ukashauri vijana ambao wanataka kucheza mpira, nini hasa wazingatie?
Mimi kwa ushauri wangu, discipline ni kitu cha muhimu sana. Na bwana. Yaani discipline ni kitu cha kwanza. Kama huna discipline, hata kama ni mchezaji mzuri utakuta unaporomoka tu. Unaweza ukawa mzuri miaka moja, miaka miwili alafu ukapotea.
Ukapotea.
Lakini kama una discipline nzuri na uvumilivu, kwa sababu mazoezi ni uvumilivu.
Ndio.
Unaona bwana? Mazoezi sio kama vile tunavyoona kwenye television sasa hivi tunaangalia mpira, timu imeingia kiwanjani wanapiga piga mpira.
Piga, wanatoka.
Ile ni kwamba washamaliza ya mambo yote. Unaona ile inakuja tu pale wanapasha background, ndo kwenye kazi.
Huko kwenye background, huko ndo kwenye kazi.
Na ndio maana unakuta sijui kama hapa inafanywa hivyo, lakini kama Ulaya mtu unapimwa afya kujulikana kwamba si moyo, si kitu gani, kitu gani, kwa sababu mazoezi ni magumu.
Regular. Magumu.
Na bwana, na kama unataka kuenjoy mpira lazima ukubali kwanza kuumia. Yaani ukiwa umefanya mazoezi magumu yameingia mwilini, mpira mechi ni kitu kidogo sana.
Dakika 90.
Mechi ni dakika 90 tu, lakini matayarisho ya kuiendea mechi ndio tatizo.
Karibu masaa mia nane.
Sasa vijana wengi wanakuwa sio wavumilivu.
Ndio.
Unaweza ukakuta kwamba mtu anakuambia, "Ah, bwana yule mwalimu bwana, yule hafai bwana, yule vile." Lakini kiini ukikuta hivyo utakuta mazoezi yake magumu. Ndio anaambiwa hafai. Sasa bila kujitayarisha kuwa na mazoezi magumu, huwezi kuenjoy zile dakika 90.
Huwezi.
Watu wanacheza mpira, bwana, jamaa anacheza mpira, angalia Ronaldo anavyofanya hivi, anafanya vile kwa sababu keshajiandaa kwenye mazoezi. Unaona bwana? Ronaldo kama sasa hivi wanasema kwamba anacheza na umri mkubwa nini nini, lakini kinachomsaidia ni discipline na mazoezi.
Discipline.